Kwa hiyo wala usijidai. Wewe unamhitaji Yesu wa mbinguni. Kwani wewe hapo utukani? Si umezaa watoto unao? Upigwi? Na watoto wako unao? Akamchukua Raheli akajiwekea hapa na watoto wake. Kama wewe unakufa na watoto wako, kufa tu. Mimi huyu hapa ndo chaguo langu na watoto wangu na wataka. Anasema akiwa machungani Mungu ameshamsemesha kulingana na hii hali unayoiona hapa sasa. Chukua mke wako na watoto wako na kondoo zako, rudi kwenye nyumba ya baba yako, kule ndiko kutoa. Nenda, hapa hapana usalama tena. Nafikiri Yakobo alikuwa amewaza kwamba nikiwaambia watoto nao ni baba yao labda watagairi kuja pamoja na mimi. Lakini anasema akiwa machungani akatuma wajumbe kwenda kumuita Lea na Raheli. Akakaa nao machungani akawaambia, na safari ya kurudi kwetu nyumbani kwa baba yangu. Baba yenu haniangalii kama alivyokuwa ananiangalia juzi na jana, kulingana na mali ambazo Mungu amenipa. Na yeye anaona kama nimemnyang'anya mali yake. Kwa sababu hiyo hapa sina usalama. Mimi naamua kurudi nyumbani kwa baba yangu, na Mungu ameniambia nirudi, atakuwa pamoja nami. Wale wadada wale Raheli na Lea wakasema, sikiliza, mali ambayo baba Mungu amemnyang'anya baba yetu yote ni mali yetu sisi na watoto wetu. Na baba alitufanya sisi kama wageni, alituuza. Kwa sababu hiyo, fanya unalotaka, tutakuwa pamoja na wewe. Wanaondoka kwao, wanamwacha baba yake akiwa maskini, kila kitu kimechukuliwa, lakini anaambatana na mume wake, wanakwenda kutimiza maono ya mume. Anasema vyote ulivyotoka kwa baba yetu, sio mali yako wewe Yakobo, ni mali yetu sisi na watoto wetu. Hiyo mali bado haijapotea, bado iko kwa Labani, si ndio? Maana ni ya watoto wake na Raheli na wajukuu zake. Kwa hiyo anasema hapa tunaondoka, fanya unalotaka. Hapa ni mguu kwa mguu, tunarudi nchi ya baba yangu. Wale wakamsapoti mume wao, wakarudi kwenye nchi ya baba yake. Kwa nini? Wanasapoti maono ya mume wao.